Kwa nini unapenda sana kuimba nyimbo za mapenzi?
Ya, nishagaumizwa sana kabisa.
Mambo vipi, tumai langu uko poa, karibu sana back again ndani ya JC Town Brand. Jina langu mimi naitwa Dugu P, ukitaka unaniita Negro. Kwa mara nyingine tena hapa tunapiga exclusive na wasanii ma celebrity tofauti tofauti, tunaendelea kujua maisha yao na kupiga nao mastori kwa ukina zaidi. King of Interview utakuwa hujakosea ukiniita hivyo. Basi hakikisha una subscribe, una like, then una comment, utakuwa umetisha sana. Leo ndani ya house, big house, nimeblessiwa na mwamba ambaye anaendelea kufanya vizuri kwenye mziki hapa kwetu Burundi, Jayden. What's up, what's up?
Ndio.
Welcome mzee.
Thanks.
Kwanza karibu.
Asante.
Unajisikiaje kuwepo mu first time kabisa kwa mara ya kwanza ndani ya Town Brand?
Okay, nipo fiti kabisa, nashukuru Mungu.
Ndio.
Yeah,
Na asante kwanza kwa kukubali mwaliko wetu na kukuja kwa wakati, ni kitu ambacho kimetupa nguvu na kujivunia vile vile uwepo wako ndani.
of course.
Kile cha kwa kukupata kwa rahisi, mambo mengi sana.
Kabisa. Mengi mengi kabisa.
Ya tofauti na mziki au mambo tu ya mziki?
Ya, ni mambo ya mziki tu ndo mwenye kipaji mie.
Huwa
Nataka nizungumzie mambo nilionayo ya mziki tu kidogo hivi.
kabisa. Kwanza tuanze hapo hapo. Ulitambuaje kuwa una kipaji cha kuimba, yani before kabisa unajua mimi naweza kuimba? Ilikuwa mwaka gani?
Ya, kipindi natambua kipaji changu ilikuwa 2019 hivi.
Ndio.
Ya, jamaa hivi akanambia niandike mziki tu sawa. Mziki, jamaa anaitwa MC Ego hivi. Akanambia niandike mziki tu nimuuzie, nikaandika mziki ambao unaitwa Africa.
Afrika.
Okay? Africa ndo nikaiandika. Nikaona ngoma tu iko sawa tu sawa, haijaiti kivile lakini tu iko sawa.
Ndio. Imepokelewa.
Ndiyo ilipokelewa. Nikaamua tu nifanye na mie. Nikasema mbona kipaji nilicho nacho bwana, mie nauza mziki mmoja tu.
Ndio.
Kwa nini wa pili usiwe wangu? Ndio hivyo nikaamua kufanya mwanangu.
Kwa hiyo baada ya kumwandikia mshikaji ile mziki ndio ukaona why na mimi sijaribu kuangalia kuwa naweza hichi kitu.
Of course niliona kwamba iko sawa na mie nifanye tu sawa tu.
Ndio. Kuna mwaka huwa tumesikia kuwa umeenda Tanzania ukafanya takriban mwaka na nusu kama sikosei. Ilikuwa issue gani ambayo imekupeleka Tanzania kwenda kujifunza kuongeza ujuzi wa mziki, aidha ilikuwa kwenye mambo yako binafsi?
Oh, Tanzania nilienda tu ili mradi nijue mambo ya maisha.
Ndio.
Okay, ndo nikaona wanamuziki wengi wanafanya video maeneo niliopo, nikasema na mimi mbona nafaa kufanya muziki alafu mistari ya nyimbo niko nayo kichwani.
Ndio.
Ndo nikaamua kufanya tu mwanangu, sawa.
Okay. Na Tanzania umepata experience gani ya kazi hapo pindi ule muda ambao ulikuwa uko hapo Tanzania?
Oh, ili mradi tu niishi. Ili mradi niishi, kazi yote naifanya. Na kazi yote inayolipa naifanya, na isiyolipa ili mradi nifanye kwa sababu inaweza ikaniletea kazi inayolipa.
Ndio.
Nafanya tu sawa.
Okay. Tanzania, pindi uko Tanzania, ulipata bahati ya kukutana na masuperstar wangapi? Aidha kuwaona, aidha kukutana nao kabisa.
Okay, masupastar hivi nilikuwa naonaga kama wakina EVM Sego, wakina Mondi, Diamond, nilikuwa naonaga tu.
Kama wakina nani? Ndio. Umemuona. Kwenye show aidha mmekutana, aidha ilikuwa
Ya, kwenye show au kwenye club hivi tunaenda kurelax tu sawa.
Okay. Mmekutana club.
Ya, nilikuwa nawaona wakina Konde Boy, nikafurahia, nikasema ni
Ndio. Yapo. Haku approach, hakupata ile ujasiri ya kuapproach na kujua kitu gani ulikuwa na uwezo huo.
no, nilikuwa sina uwezo huo. Ndio kabisa.
Okay, big up sana. Kwa nini muziki wa Burundi haufiki mbali zaidi? Nikimaanisha kuwa hauendi kimataifa zaidi. Unahisi tunafeli wapi? Wakati tuna vipaji vikubwa tuna watu ambao wanaimba sana lakini zikaza ziendi. Unahisi tunafeli wapi?
Yaani mziki huo wa Burundi kwa sababu yani mimi ninavyovijua, kwa sababu nakuta wengine unamwambia mtu unamwimbia tu sawa, afurahi jinsi unavyoimba, au hata akifurahia anakosa nafasi ya kukusupport tu.
Ndio. Kukusupport.
Ndio.
Watu wanadai kuwa kitu ambacho kinafanya muziki wa Burundi usipige hatua ni lugha.
Ndio kabisa.
Kwa sababu wanaimba Kirundi wakati Kirundi Akipokelewa kwa ukubwa sana East Africa. Unahisi ni lugha ndio inafanya muziki wa Burundi usifike mbali zaidi?
Kuhusu lugha, tunaimba Kiswahili watu wanaelewa, tunaimba Kirundi watu wanaelewa.
Ndio.
Okay, ili mradi tu tuchange tu sawa tu mix. Sio unaelewa? Of course.
Ya, nimeona leo umekuja na mwamba au ulinzi mzee, mpaka umenitisha.
Ndio kabisa. Wakutosha sio ya kama ulivyoviona basi niseme hivyo tu sawa.
Kwanza yap. Kwanza tuongelee hichi kitu. Why wasanii masuperstar, yani mtu akishatoka tu akishakuwa na jina, kitu cha kwanza tukifikiria kichwani mwake ni kuwa na mtu nyuma, mlinzi ambao anamfanyia security. Why hicho kitu? Mnahofia maisha yenu au hamna uaminifu na mashabiki zenu?
Sielewi kwa hilo, ni kulingana na mtu. Lakini kila mtu ambao ashakuwa na jina, ili mradi tu awe na usapoti wa mtu wa nyuma kama bodyguard hivi. Yeah, lakini mimi sijakuwa nao, nimependa tu.
Au kujibrendi.
Ah, no.
Unajua ukishakuwa na mtu ambaye yuko nyuma, umependa.
Yeah, mi nimependa ili mradi tu niwe naye tu sawa, ananisupport kwenye mambo mengi.
Ndio.
Yeah, huyu ni mtu ambao anaweza kanambia umefeli hapa, ili mradi ufanye hivi. Ndio?
Kwa ni moja kati ya family.
Of course.
Okay. Ah, mzee. Hatari.
Ndio kabisa.
Okay, tuambie. Juzi kati nimeona picha huko studio unaandaa mziki na nikajaribu kuface ukaniambia ni new song ambayo soon hapa utakuja kuiachia. Na tutegemee lini utarelease ile mziki?
Of course niko na nyimbo ambao nilitoa na mtu ambao anaitwa Juno. Juno the
Kwanza hizo picha ambazo nimeziona mtandaoni unapost huko studio na rekodi ile song tuiongelee, inakuja lini? Maana nilivyoona kabisa ile beat, nilivyosikia ile beat itakuwa bonge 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 la song.
Okay, mi am ready kabisa. Kufeli kwa mziki ni kama ambaye anayetufanyia mziki, si ndio? Akifeli tu kama anazingua kidogo hivyo, tukimwambia tupe mziki tu anazingua kidogo. Okay, labda of course tushakamaliza.
Lakini umeshamaliza kurekodi kila kitu. Na itatoka lini?
Labda nyimbo itakapotoka ni kulingana na ambaye anaitengeneza.
Wewe ndo msanii, wewe ndo una neno la mwisho. Maana umeshamalizana malipo, umeshamlipa pesa zake.
Yeah. Nazidi kumforce.
Kinachobaki tu hapo akupatie mziki wako, urelease, ufanyie video wa mashabiki zako wa enjoy mziki wako.
Okay, kulingana na kulipa kabisa mimi sijalipa yote. Lakini tu
Kwa hapo kuna kiasi ambacho haujakimalizia kwenye ile project.
sio kitu ambako kinachofanya asinipe mziki. Pesa iko ya kulipa kumalizia mziki kwa sababu mimi nishagajipanga kwenye mambo ya mziki huo tu basi.
Lakini umesema kuwa haujamalizia kulipa. Yaani kuna kiasi ambacho haujakilipa, ndio maana mziki wako hajakupatia.
Of course. Hapana, hajaumaliza tu, anatupigia anatuambia tu sawa. Mimi nimefanya mziki miwili, mziki mmoja ambao nimefanya na mtu ambao anaitwa Juno the Beat, si ndio?
Yep.
Na mwingine ambao ni wangu kabisa.
Na mziki ina paka kutengeneza mziki inakuchukua muda gani? Mpaka kuingia studio, kurekodi, kuandika mashairi, finally kabisa project inakuchukua muda gani?
Okay. Kutengeneza mziki ni kawaida ya producer.
Ndio.
Sijui unaelewa.
Ndio.
Ni kawaida yake, na akisema kwamba mziki umefika, kawaida yangu mimi nishaga panga pesa kulipa mziki, maana I'm serious kwenye kazi ninayoifanya. Niko ready kwa kulipa kabisa.
Ndio.
Nasubiri anaambie kwamba mziki ushatoka fresh, ndo nalipa, afu ananipa mzigo wangu tu sawa.
Ndio uchukue kazi yako. Ah, safi sana mzee wa kazi. Kesho baada ya kama siku 5 hivi, kama hii ni 5 kasikosei, tutampokea msanii nguli hapa Burundi, Rayvanny. Vipi, tumeona baadhi ya wasanii wamealikwa, wakina Kirikou, wasanii tofauti tofauti hapa nyumbani wamealikwa.
Ndio.
Vipi wewe hujapewa mwaliko kuhusu ile show kwenye ile tamasha?
Ya mwaliko ndo najipa mwenyewe kwa sababu nipo na simu kubwa na hao wasanii nawapenda sana.
Umejipa mwenyewe? Ndio.
Ili mradi tu nifuatilie tu mambo ya muziki na mimi nione kama nitafanya vipi au nitatoboa vipi yani.
Kwa hiyo kwenye management ambao wamemleta Rayvanny hapa Burundi, hawaja kucheki wewe kwenda kuperform. Maana nasikia mwaliko unajipa mwenyewe.
No, hawajanicheki. Lakini sasa of course nitazama, nitaingia na mimi nitasapoti kwenye wanamuziki kama wakiniruhusu sawa, kipaji nicho nacho bro.
Lakini una wish kuperform kwenye siku hiyo. Ndio, ndio. Big up sana.
Lakini tu of course asante.
Lakini sasa niko sawa kwa ku
Okay. Tuambie. Tuambie wasanii ambao wakishatoka, ndoto kubwa ambao wanakuwa wanafikiria ni kiasi gani ya kufanya featuring na wasanii tayari ambao wana majina zao, ma legend. Ikiongelea ma legend tunamuongelea kwa mfano Big Fizzo, Lolilo, Sat-B, wale ambao wametangulia. Tutegemee lini kazi yako wewe na wale mmoja wao kwa wale ma legend au haviko kichwani mwako?
Yeah, mi ni mtu ambao siwezi kuwa kama Sat-B,
Ndio.
siwezi kuwa kama Big Fizzo, sijui unaelewa hiyo. Yeah, mi nahitaji niwe kama mimi.
Wewe kama wewe. Ndio naelewa. Kuongelea kushirikiana, haujafikiria kumshirikisha msanii mmoja kwa wale ambao wana majina, maana ili ni kama kubadilishana mashabiki. Mashabiki zako wanaenda kwa yule msanii na wewe vile vile unafaidi mashabiki zake. Kwa hiyo ni kubadilishana mashabiki. Hicho kitu haujakifikiria bado.
Yeah, kazi ni mdogo mdogo, nawafuatilia kwenye YouTube sawa, naweka like na share music yao tu sawa.
Ndio.
Lakini mimi kama mimi nahitaji kama vipi Sat-B kama akinisupport sawa kwenye mziki wangu, atakuwa ameupenda sawa, kama mashabiki wangu.
Kwa hiyo unasubiri Sat-B apende muziki wako ndio yeye akuite mfanye naye kazi?
Ya, uwezo wa kumuita ndo sina.
Uwezo kumuita ndio hauna. Why una
Ningekuwa nao, ningekuwa nishaka mcheki kwa sababu mi napenda niwe mwanamuziki kama nilivyo na kipaji.
Ndio. Why haujaona ule uwezo kiuchumi au unamhofia au unaona tayari ni brand kubwa unashindwa kiasi gani kumface?
Ya, uchumi unajua ukiwa na hela mjini hapa au katika mambo ya muziki, unafanya tu sawa.
Yeah. Kwa hiyo hao wasanii wakubwa tayari ambao wana majina zao hawatoi support ya kutosha kwa makamingi kama nyinyi ambao mnakuja, hawatoi support mpaka kuja kumshirikisha, inaomba processes nyingi.
Ya, support kama hujamshirikisha no, au afanyage hiyo.
Afanyaje?
Of course.
Mazungumzo vipi? Ushaga jaribu?
Mazungumzo sijajaribu kabisa, sijapata uwezo huo.
Ndio.
Of
Okay. Kama unamsikia tuko na Jayden ndani ya JC Town Brand. Call me the Dugu P.
course.
Tunaendelea kupiga naye my story. Tutajua mengi sana kuhusu yeye, safari yake ya muziki na mpaka hapa alipofikia. Usiwe mvivu kusubscribe, kulike then una share. Utakuwa umetisha sana na utakuwa mwana family, maana hapa tunapiga zile ma exclusive interview za ukweli. Call me King of Interview, utakuwa hujakosea mwamba.
Ndio.
Mzee wa kazi, tuambie changamoto zipi ambazo unazipitia mpaka hapo unapofikia? Yaani toka uanze muziki na leo, changamoto ambazo umezipitia mpaka muda mwingine ukataka ku drop, kurudi nyuma, za kukata tamaa, ni changamoto zipi?
Ya, changamoto ambao ninayoipitia ni kufeli kwenye mziki.
Ndio.
Kufeli kwenye mziki ni nini? Kukosa pesa.
Pesa.
Of course.
Kwa hauna management, unajisupport wewe kama wewe.
Sijampata kabisa, ndo hivyo naweza kufanya, nikafanya kabisa. Watu kama rafiki zangu hivi, bodyguard wangu hapa ananiambia fanya hivi, fanya hivi mwanangu, hivi uliweze, sio unaweza kutoboa tu sawa, kwa sababu una kipaji. Ndio nafanya hivyo, ili mradi tu kama nimepata management ananimanaging kwenye mziki tu sawa, nafurahia tu sawa bro.
Ndio. Okay.
Of course.
Kwa una wish kupata management.
Yeah, nitafurahia na pia tena.
Okay. Bana, mnamsikia kijana ana kipaji kikubwa sana Jayden. Kwa hiyo kama ni supporter, promoter mkubwa ambao anaendelea kusupport muziki wa hapa kwetu Burundi, basi usiwe mvivu kumcheki kwenye mitandao yote ya kijamii. Anapatikana kwa Jayden, YouTube, Instagram, Twitter, TikTok. Utakuwa umetisha sana kwa kumcheki na kujua kiasi gani ya kumsupport kwa njia moja ama nyingine. Mara nyinyi ndio nguvu zetu, bila nyinyi sisi hatuwezi chochote kitu. Fanyeni hivyo, mtakuwa umetisha tisha tisha sana. Jayden, kwa kumalizia malizia, maana naona muda wetu unazidi kutupiga mkono.
Of course.
Kwa kumalizia malizia, ni wasanii wapi ambao unawakubali hapa Burundi ambao unawishi siku moja kufanya nao kazi? Yaani top 5.
Okay, mi wanamuziki wa Burundi nawapenda wote na napenda kazi yao kabisa.
Ndio. Wote. Ambao unawakubali zile top 5, ningeomba uzinitajie.
Top 5 zote nazifuatiliaga, huwa nakuta zote nazipenda sana kabisa.
Oh, unaweza kunitajia wale wasanii watano ambao unawaamini, ambao unawakubali hapa Burundi? Wa kwanza
Okay, naweza nikasema kama Double J, mwanamuziki wa kwanza huyo ninayemkubali sana, wa pili Big Fizzo.
Double J. Big Fizz, okay.
Okay, watatu napenda Drama T kama anavyoimba.
Drama T.
Of course, napenda anavyoimba kabisa, ndo kama mie ninavyoimba.
Ndio. We Love Music, wala jamaa.
Ah, bado naendelea mwanangu.
Oh, okay, tuendelee tusikie.
Bado naendelea.
Okay, wana wanne.
Okay. Okay, yule Fernando yule Mwanamuziki nampenda sana na napenda jinsi anavyoimba, na nikifuatilia muziki yake kabisa kila wakati nikiwa YouTube tu na sawa, nakuta muziki yake naifuatilia sana na naipenda sana mwanangu.
Okay, Kanana. Okay, wanne. Okay. Eh. Mm. Eh. Okay. Asante. Watano kwa kumalizia top 5 yako.
Ya watano kumalizia, napenda Sat-B.
Sat B. Kwa We Love Music hoja wakubali mzee, wakati ni wa moto for this time.
Of course. Yeah.
Wanaupiga mwingi.
Mwanangu, mimi kama kupenda sana, napenda wote, lakini sasa ili mradi nipende mtu anavyoimba.
Okay.
Napenda wanavyoimba na mimi nakuta ndo kazi yangu ninayoifanya kabisa.
Eh, kabisa.
Maana mimi ni mtu napenda sana, napenda rap, napenda hip hop, lakini sasa R&B naipenda zaidi ya hip hop.
Ndio. Mm. R&B.
Sio, naelewa?
Eh. Okay. Ila We Love Music wanaimba R&B mzee.
Ya, anaimba sawa.
Wanaimba poa afu wanaupiga mwingi.
Lakini sasa kuna wanaomzidi, sijui unaelewa.
Mm. Mm.
Kuna wanaomzidi, sijasema mimi namzidi.
Eh.
Nampenda pia, kumpenda ni kimoja, ya na kumfuatilia ni kimoja.
Okay. Eh.
Namfuatilia lakini nyimbo zake zinavyoenda,
Mm.
ya nakuta kama sijui.
Okay. Vipi Mr. Champagne? Unaweza kumuongeleaje?
Ya Mr. Champagne. Mr. Champagne pia ni mwanamuziki sana ambao anamkubali kwa sababu na mimi kuna nyimbo niliyoandika yani kuna nyimbo niliyoandika mie ambayo inaenda kama ya Mr. Champagne, inaitwaje sijui.
Umesahau. Kitambo sana au vipi?
Ya, ni nyimbo mpya kabisa.
Eh,
Ewa, Mr. Champagne mwanamuziki sana bro.
unamkubali.
Namkubali kabisa.
Watu wanasema
Namkubali tena sana mwanamuziki.
kuwa sababu yeye sio Mrundi, yeye ni Mkongomani, anafanya kazi yake Burundi, anabaguliwa. Unaona, kuna ile ma connection, kuna zile ma show ambazo apewe. Hivi kuna ukweli katikati kwenye hii sakata, kuna ukweli hapo katikati?
Hiyo sielewi kabisa. Hiyo sielewi.
Eh, eh,
Kikubwa tu ninachokijua Mr. Champagne mimi nampenda sana na anavyoimba. Mimi napenda muziki unawahi na unaoenda slow.
eh. Mm.
Sawa, muziki unaoenda slow mimi naupenda pia. Kwa sababu ndugu yangu mimi ni mwanamuziki ambao naimba nyimbo za mapenzi.
Okay. Ndio. Ah, okay.
Niliimba nyimbo inaitwa Tamu, nikaimba nyimbo inaitwa Mape, nikaimba nyimbo inayoitwa Baby, nikaimba asante.
Mm. Ndio. Mm. Na zikafanya vizuri, big up sana for you. Nimezifuatilia, nimefanya vizuri sana, nimependa kabisa, upokeaji ulikuwa mkubwa sana.
Asante. Asante kabisa. Ndo nikaimba nyimbo inaitwa I Love You.
Mm. Yep.
Nyimbo I Love You ndo nyimbo ambayo nilioanzia nzuri sana, lakini sasa
Mm. Why una focus na nyimbo za mapenzi? Kwa nini?
kwamba
Kwa nini unapenda sana kuimba nyimbo za mapenzi?
ya nishagaumizwa sana kabisa. Nishagaumizwa ndo maana mambo ya mapenzi.
Ah! Ko yale maumivu ndio yanakuinspire.
Of course.
Unaandika mashairi mpaka kinaeleweka.
Ndio kabisa. Ndio kabisa, nakuwa na jamaa ananiambia nimeumizwa kwenye mapenzi namna hii.
Ah! Ndio.
Na mimi pia ishaganitokea ndugu yangu. Sasa ndio maana naimba nyimbo za mapenzi.
Ah. Okay.
Yeah.
Okay, bana, tunaona muda wetu unazidi kuwa mdogo na tumepiga mastori kama umemsikia Jayden, tuko naye umndani, endelea kufunguka mengi zaidi. Wewe kama ni mfuatiliaji mzuri, supporter mzuri wa muziki wa Burundi, basi sio mvivu kutembelea channel YouTube yake, kusubscribe, kulike, then una share, utakuwa umetisha sana. Ni support moja wao ya kupeleka muziki wetu mbele zaidi. Bwana Jayden, ongea na mashabiki zako kwa kumalizia malizia.
Na. Okay, mashabiki zangu nafurahi jinsi wanavyonifuatilia kwenye YouTube yangu, Facebook yangu, Instagram, TikTok.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ya, nafurahia sana.
Mm.
Nafurahia sana, nataka yani mimi ninavyopenda nataka waendelee kuzidi kunisupport kabisa, na ndo na mie naendelea kuzidi kuwafurahisha tu.
Yep. Kabisa. Okay.
Ya, nahitaji waongojee mziki ambao unaitwa Tamu na mziki ambao unaitwa Mape.
Mm.